Watarekebisha wakati baraza likishavunjwa. Kwa hiyo itakuwa ni kazi ngumu, kwa sababu inatakiwa kama mwenyekiti uweke sahihi yako pale.
Hiyo hatua ya kusaini mikataba, mtakaporudi mtakuwa mnaendelea kufanya mkataba. Natolea mfano kitu kimoja. Mkaguzi wa hesabu za serikali amebainisha hoja kwamba uthamini wa vibanda ulifanywa na private company, sio mthamini wa serikali. Kwa hiyo katika hatua ya kwanza mnaweza mkaacha tuendelee kufanya uthaminishaji wa vibanda kwa kumtumia mthamini wa serikali, na huo mchakato unaweza ukachukua muda mrefu. Mtakaporudi mtakuta hatua ambazo tumefikia, tukawapa taarifa, then habari za kusaini mkataba zikawa zinaendelea. Kwa hiyo ni mchakato unachukua muda kidogo, unaweza ukawakuta wakati mmerudi. Ikisema tunasimamisha, ina maana tunasimamisha kila kitu, tunasubiri mwezi wa 11 ndio tuanze kufanya uthaminishaji, kitu ambacho kinaweza kikawa sio sahihi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha pendekezo hilo.
Na mimi nataka niongezee hapa lengo tulivyoelekezwa na serikali, lengo la kuitisha vikao hivi vya mabaraza ni pamoja na ninyi waheshimiwa kutoa maelekezo ambayo yataendelea kufanya kazi wakati hampo. Sio kwamba halmashauri inasimama, shughuli za serikali zitaendelea kufanyika, lakini yale ya muhimu lazima muyatolee maelekezo. Sasa kama tutaendelea kila kitu tuahirishe, kila kitu tuahirishe, hawa watakuja kutoa taarifa gani watendaji kwa wale watakao kuja kurejea? Kwa hiyo yale ambayo hayana ukakasi tuyaruhusu yaendelee kufanyika ili kuja kurahisisha kazi. Wakati tumeenda kwenye laki, nadhani mwezi uliopita, katika hoja iliyotusumbua na kwamba mkoa tumesaidiaje halmashauri kutokana na dosari zilizopo kwenye soko la Itumba na Isongole ilikuwa ni pamoja na hii. Kwa hiyo mngeridhia zile taratibu nyingine kama alivyoeleza mkaguzi wa ndani zikaendelea, lakini tukisitisha kila kitu sidhani kama tutakuwa tunakwenda sahihi kwa maana ya vikao hivi. Lazima muache maagizo kadhaa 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 yatekelezwe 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 ili mtakapokuja mpate feedback. Sasa kama kila kitu mtaahirisha, sijui tibu huwa zipo na pengine tusubiri. Ipo wakati baraza halipo, ipo wakati huwa inalazimu linaitwa kwa maamuzi makubwa. Hata bunge huwa linaitwa kwa maamuzi makubwa ambayo watendaji tu hawawezi.
Iliweza kupita katika hatua nyingi sana za kimchakato mpaka hapo tulipolifikisha. Ni kwamba ni wataalamu wote na waheshimiwa madiwani, lakini pamoja hata mheshimiwa mkuu wa wilaya, wote tuliweza kulijadili kipindi hicho pamoja na wananchi, pamoja na mwanasheria mwenyewe. Na haya masuala yalifika mpaka kwa wanasheria huko nje, ambapo tukaja tukafikia mwafaka wa kwamba sasa tufikie mwafaka wa kwamba hivi vibanda tufikie tuingie mikataba. Na huo utaratibu ulitengenezwa kwa wote pamoja, wataalamu na mwanasheria mwenyewe na wafanyabiashara wenyewe. Lakini sasa tunaliangalia hili jambo vipi? Tunaliangalia kwamba hiki ni kipindi ambacho sisi tunakwenda kutoka, lakini pia ni kipindi ambacho tunaenda kwenye uchaguzi. Sasa mgogoro ambao unaweza ukaja ukaibuka hapa katikati, kwa sababu wananchi wanaweza wakafikiri kama vile wametegeshewa, kwamba kwa sababu wanaona madiwani wanatoka, kwa hiyo sasa ndipo wanataka kutuletea kitu ambacho tulijadili tulimaliza kisheria, kwa sababu mwanasheria yupo na mikataba ipo iliyotengenezwa. Sasa mtu atakayekuwa anafafanua kwa wananchi kwamba hiki kitu kimekosewa hapa atakuwa ni nani? Lakini kwa maana hiyo tuliweza kuwaomba wale wananchi vizuri kwamba jamani, tunaomba tukubaliane, maeneo tuliyojenga haya ni maeneo ya serikali, lakini sasa ni lazima tutengeneze mkataba ambao hivi vibanda vinatakiwa virudi kwa halmashauri. Kwa hiyo tukakubaliana kabisa. Sasa wao wenyewe wameangalia wenyewe peke yao kwa upande wao ambao hawakushirikisha hata wananchi, kwamba wao wameona kuna mapungufu. Sasa mapungufu hayo na tukiacha sisi tumeona mambo mengi, watasema walioturuhusu ni waheshimiwa madiwani. Wewe unakuwa upo huku kwenye kampeni, huku wananchi wanasumbuliwa na hicho kibanda, alafu na huku swali lina hoja inakuja, diwani wako ndiye aliyeruhusu. Sasa masuala haya tunapozungumza, tunazungumza kwa kuangalia mbele.
Hatuzungumzi tu swala kama hili, hatuwezi kukataa. Kama ingekuwa ni swala ambalo halina athari kubwa, tungeweza kusema endeleeni tu. Sio mengi ambayo tunakataa, kazi ni nyingi sana kwenye halmashauri. Kuna mafedha yamekuja hapa ambayo wataendelea nayo. Kuna mtu atawakataza hizi milioni 300. Milioni 300 ni hela nyingi zinazoonekana, lakini hakuna mtu atakayezuia. Tunazuia vitu ambavyo tunaona athari ambayo iko mbele yetu, na hiyo ndio maana tunaiona athari kama hiyo. Tulikuwa tunakuomba kwamba hakuna shida, tungekuwa ni watu wangekuwa na shida kukataa, basi tungekataa kipindi kile kwamba tusiingie mkataba wa kwamba vibanda hivi tukabidhi kwenye halmashauri. Hilo lilifanyika. Makosa ni kitu kidogo sana ambacho miezi mitatu yatakuja kuangaliwa kwa kusaidiana. Tunaogopa kukuzalisha kelele, vurugu kipindi kama hiki ambacho ni cha muhimu sana. Asante sana.
Kama ambavyo tulizungumza na amezungumza mwakilishi wa mkuu wa mkoa hapa kwamba lengo la mabaraza haya ni pamoja na kukasimu baadhi ya shughuli ziendelee, na katika hili ni utekelezaji wa agizo la laki. Sisi tulikuwepo pale bungeni mwezi mmoja uliopita. Moja ya changamoto na moja ya maagizo ambayo tulipewa na yanahitaji utekelezaji wake tumeshapewa kabla tarehe 30 mwezi wa 9 ni pamoja na swala hili la urekebishaji wa mikataba ya vibanda vya pale Isongole na pale Itumba. Kwa hiyo kwa sababu haitakuwa imemaliza, lakini mchakato utakuwa umeendelea, itakuwa ni sehemu ya sisi kuweza kujibu zile hoja kwamba tayari mchakato umeendelea, na ndio maana tulianza CMT, tukaja kamati ya fedha tulijadili, lakini mwisho wa siku tukalileta hapa. Kwa hiyo mchakato huu ningeomba uendelee. Najua hawataweza kukamilika kufikia hatua ile ya kusaini mikataba ambapo mheshimiwa mwenyekiti ambaye atakuwa amepata bahati ya kuweza kuteuliwa kwa mwingine, ama unaweza kuwa ni mheshimiwa Songa ama ikatokea akawa ni mwingine, kwamba atakuja kuikuta mikataba hii. Kwa hiyo ningeomba ili tuende tusiendelee kutengeneza hoja ambazo zitatia doa halmashauri. Tuendelee na mchakato hatua kwa hatua, lakini hatutaweza kumaliza katika kipindi hicho, lakini sisi tutakuwa tumeweza kupata sehemu kwamba mchakato huu umeendelea na umeanza na tumetekeleza agizo la laki.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kunipa nafasi ili niweze pia na mimi kuwatoa wasiwasi wataalamu wetu. Tunawaamini na tunawakubali. Sio kwamba hatuwaamini, tunawaamini na ndio maana tunao siku zote za miaka 5 hii. Hivi ndio ingwe ya mwisho ya kuvaa joo, tutaenda kulitafuta tena huko polini. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hii hoja ya kibanda sio ya mwaka jana, mwaka juzi, ni ya muda mrefu. Uongeze na uuzwaji wa gari, gari lenyewe mpaka limechoka, sio la leo. Kwa hatuna mabaya, tuna malengo tu mazuri kwamba hii shughuli ifanyike baada ya muda kidogo, miezi 4 tu, sio mbali. Sasa hiyo kazi ni ya miaka sijui nenda rudi huko nyuma, miezi 4 tu itokee hoja. Hoja hiyo tunayo muda mrefu, tutaijibu tu. Kwa tuseme tu saizi hili zoezi lisimame kwa muda kidogo, maana mambo hayo ni makubwa na ni mgogoro. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatutaki kuzalisha mgogoro ndani ya halmashauri. Sasa kama ni muda mrefu tutafanyeje? Watu waamini na watu waelewe kwamba tuko vizuri wala tuko nani. Kwani mambo mengi mbona mtafanya tu mengi? Na mtafanya na tunaamini mmefanya na mmeletwa na tutawakuta tu.
Azimio la eneo hili, labda na mimi nitolee maelezo kidogo tu kwamba nadhani wanasema yani ya ufafanuzi unaweza kukuta hata unavimba kichwa kwamba ni nini kinachotokea, au akaonekana kama ni madiwani wengine sio wale waliokaa nao miaka yote. Lakini ukiangalia kwa maelezo yale wanaoongea ya msingi, na ikizingatiwa kwamba kipindi hiki tunaendea kwenye uchaguzi na kipindi hiki ambacho itabaki ni timu, madiwani watakuwa hawapo. Tunajaribu kuepusha shari ambayo inaweza ikatokea mazingira ya halmashauri ya mpito pengine isiwe salama kutokana na hayo ambayo pengine tunakuwa tunaangalia kwamba kwa mazingira haya ambayo ukiangalia kwa utaratibu huu, hivi vibanda vikizungumzwa maeneo ya vibanda ni si chini ya miaka 28 iliyopita. Lakini angalieni miaka 20 iliyopita na 6 na 8 ilikuwa imefanyiwa nini kwenye swala la vibanda? Tunaweza kusema lilikuwa zero. Lakini at least angalau sasa hata eneo haya maeneo yanayozungumzwa hata kama yapo CAG, tuombe tu mtuelewe. Tuna mheshimiwa mkuu wa wilaya ni mwakilishi wa rais, tuna viongozi wa chama, Pia ndio watekelezaji wa ilani na waangalizi kujua nini hiki kinaweza kuwa shida. Ikumbukwe kwamba hayo maeneo hayakuwa na hata hati ya halmashauri, lakini angalau sasa yana hati ya halmashauri, lakini yamefanyika mazungumzo na mjadala shirikishi ya wenye vibanda, wenye maeneo, tukafikia angalau hiyo eneo zuri ambalo hata imepelekea kutoka kulipa shilingi 2000 kodi ya pango ikapanda mpaka 7500, lakini humo humo ikiwemo na inayokatwa kwa ajili ya gharama walizo jenga vibanda shilingi 7500. Kwa hiyo utaona ni namna gani angalau tumepush, tumetengeneza mazingira lakini ambayo yako salama. Huwezi ukakuta mfanyabiashara analalamika, analeta kelele pengine kwa halmashauri au kwa wataalamu au kwa diwani au kwa mkuu wa wilaya au kwenye chama na mtu yoyote. Ukipita kokote mtaani unakuwa salama. Kama ni sehemu ya kunywa utakunywa, kama ni sehemu ya chakula utakula, kwa sababu mazingira ya vibanda vile vina huduma mbalimbali. Sasa kwa kipindi hiki ambacho tunakiona, tuombe kwa kweli tu kwa nia nzuri na ya nidhamu, na ambayo pia sisi tunakwenda kutetea nafasi zetu, tunaomba tuiache halmashauri ikiwa katika mikono salama na watumishi wetu, ili kuepusha haya ambayo tunayatazamia. Pengine tukifanya hivi nini kinaweza kutokea. Naomba kuwasilisha, na hoja imefungwa kama mlivyoona, mikono ya waheshimiwa imesema nalo tunaomba liwe la mpito, pamoja na kwamba halina nani yoyote, tija yoyote kubwa, lakini tutakwenda kwenye hizo milioni 300, tunasema mambo yaendelee. Tunajua wataalamu wakiendelea, yani hakuna kitu ambacho kinaweza kuja kuleta shida, hata tukapata shida kwenye uchaguzi au kwenye nini, au watu wakaona ndio sehemu ya kupitia kuchafua wengine. Asante.
Thamini tuliofanya ikaonekana kwamba halmashauri haina uwezo wa kuweza kuwalipa wale watu, lakini wakati tutachukua muda wa kuweza kutafuta pesa kwa ajili ya kuwalipa, ndio tukaingia katika ile mkataba wa vibanda. Lakini wakaguzi waliokuja kufanya ukaguzi wao wakasema kwamba ule mkataba ulikuwa hauna tarehe, lakini ukweli katika sheria za mikataba, mkataba unaweza kuweka tarehe juu au sehemu unayokuja kusainiwa, kwa sababu unaandaa mkataba na uweze kujua na saini lini. Siku ambayo inakuja kusainiwa pale chini lazima uweke mkataba, uweke tarehe. Ndio maana wale wakaguzi wakasema ulikuwa hauna tarehe. Katika hoja za wakaguzi walikuwa wanasema kwamba ule mkataba hauna ukomo kwamba utaisha lini. Sheria ya mkataba inasema kwamba mkataba utaingiwa siku ile ambayo mnaingia mkataba. Huwezi kuspecify kwamba nitaanza kufanya fluctuation katika miaka ijayo, kwa sababu huwezi kupredict kile kitu cha kinachokuja. Kutokana na maelezo niliyotoa mara kwanza kwamba ule mkataba umeingiwa vile ili tuweze kuwalipa wale wafanyabiashara ambao wanamiliki vile vibanda vya nani, tulivyopangisha vile vibanda vya Isongole na Itumba, ambaye halmashauri iliahidi kwamba kidogo kidogo itaanza kumtoa moja moja ili baadaye ile eneo liwe huru na sisi tuweze kutumia pale kama eneo la halmashauri. Kulikuwa na kitu kingine nasema kwamba katika zile hoja kwamba ule mkataba haukuwa na, yani haukutoa benefit walizokuwa wanafanya wakati wanajenga. Wenyewe walipiga hesabu kwamba miaka 18, miaka 18, lakini uhalisia sio miaka 18 kwa sababu ile tangazo lilitolewa mwaka 1999, alafu ikaspecify kwamba wale watu wajenge within miezi miwili, alafu wakishajenga miezi miwili wapewe miezi 24 bila kubuguziwa, alafu baada ya miezi 24 wapewe tena miezi 6. Kwa hiyo kiuhalisia ukipiga hesabu ni kwamba mpaka mwaka 2002 vile vibanda ndio vianza kupigiwa kodi. Lakini katika hatua tuliyofikia ni kwamba tuko mbioni kuweza kupiga hesabu tujue wale wametumia kiasi gani ili tuweze kuchukua vile vibanda viwe katika mali hiyo mkononi mwa halmashauri, alafu halmashauri iweze kuchukua kodi kama halmashauri. Na kila kibanda tunachaji kwa shilingi 7,500. Kwa hiyo ni hesabu halisi unaweza kupiga banda hiyo 222 kwa 7,500 utapata shilingi fulani. Lakini baada ya kuvikomboa tutakuwa tunatoza kwa shilingi 15,000 au tutatoza kwa bei ile ambayo sisi tutaijua kwa siku gani ambayo tumeshavikomboa. Kwa hiyo tunategemea halmashauri kupata pesa nyingi sana kulingana na vibanda vile ambavyo tulivyo navyo katika halmashauri yetu.